Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kauli ambayo imeweza kutolewa na msemaji wa klabu ya soka ya Yanga na afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kuongelea Haji Sunday Manara, ambapo Haji Sunday Manara ameweza kumjibu meneja wa habari wa klabu ya soka ya Simba ambaye katika siku za karibuni hapa tumeweza kushuhudia meneja wa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally ameweza kusema kwamba ligi kuu ya Tanzania msimu ni ligi dhaifu, kwa sababu ukiangalia katika msimamo anayeongoza ni Yanga Sports Club ambaye ameweza kufika pointi 56 katika michezo 22, huku Simba akikamata nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 21, Simba ana pointi 43, na timu ya soka ya Namungo inayo kamata nafasi ya tatu wamecheza michezo 22 wana pointi 30, lakini anayeburuza mkia ni Coastal Union ya Tanga, ambapo Coastal Union ya Tanga iwapo atashinda michezo yake yote ambayo imesalia, basi anaweza kusogea mpaka nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine anaoburuza mkia nafasi ya 16 anaweza kusogea mpaka nafasi ya 4. Kwa hiyo imempelekea meneja habari wa klabu ya soka ya Simba bwana Ahmed Ally kusema ligi ni dhaifu. Ahmed Ally anasema hivi, katika timu 16 timu 14 zinaweza kushuka daraja. Hii siyo aina ya ligi tunayohitaji. Haiwezekani timu nyingi zigombanie kushindwa. Ligi yenye ushindani ni ile ambayo timu nyingi zinagombania ubingwa. Timu nyingi msimu huu zimekuwa dhaifu. Tupo raundi ya 22 lakini ni timu tatu tu zimefikisha pointi 30, hapa akimaanisha Yanga, Simba na Namungo. Ahmed Ally anaendelea kusema hivi, msimu uliopita hadi kufikia raundi ya 22 japo timu zilikuwa nyingi lakini timu 7 zilikuwa na pointi 30. Hii ni hatari kwa sababu bingwa anaweza kupatikana kwa kuwafunga wadhaifu wengine. Najua utauliza kwa nini na wewe usifungwe na kwa nini na wewe usiwafunge hao dhaifu wengine ili uwe bingwa. Ukweli ni kwamba katika hizo mechi zetu dhidi ya timu dhaifu nasi tulitanya udhaifu, akimaanisha kwamba katika mechi ambazo Simba walikutana na wadhaifu basi nao pia waliweza kuonyesha udhaifu. Sasa Manara ameweza kumjibu bwana Ahmed Ally kwa hoja yake aliyoibua kuhusiana na ligi kuwa dhaifu. Manara anasema hivi, kama ligi yetu ni dhaifu, why timu yako isiwe inaongoza wakati imetoka kumfunga Orlando na Berkane wanaocheza hizo ligi ngumu? Au tuamini yale maneno ya timu ngeni zinazokuja kucheza na nyinyi ya kwamba mnawekea mifamba yenu katika misosi na vitoa upepo? Ligi yetu kama ni dhaifu, kwa nini mlisema mnamaliza mambo ya CAF kisha mnakuja kuchukua ubingwa wenu, ilhali hadi sasa timu lenu lipo nyuma kwa pointi 13? Inafikirisha vipi ufungwe na Kagera kisha udo na Mtibwa na kina Coastal wanaoshika mikia halafu umfunge ASEC? Au ndiyo hizo fofotu zenu? Maana anaenda kumoja Ahmed Ally. Ligi hii dhaifu sawa, kwa kuwa hamshindi ubingwa nyie. Vipi na wewe sio dhaifu kwa kuongea huku unabana bana pua? Anauliza Manara. Tuwe na heshima kwa events iliyowekwa na Azam TV na sponsor wengine. Leo hakuna timu inahangaika nauli wala mishahara ya wachezaji. Leo ligi ya Tanzania hadi anayeshuka daraja anavuta mzigo. Udhaifu ni wenu kwa timu lenu ambalo sofa inaweza hata kushuka daraja ikipoteza mechi zilizobaki. Kisa Yanga anachukua ubingwa ndio ligi dhaifu, ila mngekuwa mnachukua nyie ligi ingekuwa ngumu, sio kwenda bumbavu. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara akimjibu bwana Ahmed Ally kwa kusema ligi kuu ya Tanzania ligi ni dhaifu kwa sababu karibu takriban timu 14 zinagombania nafasi ya kujikamua kuto kushuka daraja, ikiwa tayari kuna baadhi ya timu zimecheza michezo raundi ya 22. Nenda eneo la comment ka comment kwa hiki alichomjibu bwana Haji Sunday Manara alichomjibu bwana Ahmed Ally, nini mtazamo wako? Nenda naye pia kwa hiki alichokisema bwana Ahmed Ally, nenda eneo la comment ka comment, nini mtazamo wako? Je, ligi ni dhaifu ama ni Simba kuto kuchukua ubingwa ameamua kuibua hoja hii? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.